Sio geni kwa watu wengi. Barua yoyote itakayoandikwa, iwe ni ya kiserikali, iwe ni ya kiuongozi, ili ionekane ni barua sahihi ama nyaraka sahihi ama imethibitishwa, lazima pawepo na kitu kinaitwa muhuri. Ukilipwa mafao yoyote, risiti unayopewa itaandikwa paid. Utapigwa muhuri umeandikwa paid, utapigwa muhuri umeandikwa received. Lakini pia unaweza ukapigwa muhuri wa mkurugenzi, unaweza ukapigwa muhuri wa afisa fulani. Barua za taasisi ama cheti, iwe ni cha shule ama cha chuo, lazima pawepo na muhuri. Ule muhuri ndio unathibitisha kwamba cheti hichi ama barua hii imethibitishwa ya kwamba ni sahihi ama ni halali ama ni barua hakika kabisa imetoka katika ofisi ya huyo mkurugenzi ama ya huyo afisa. Pasipokuwa na muhuri inakuwa haijathibitika bado. Muhuri ndio unafanya usahihi ama uthibitisho ule muhuri. Na katika ulimwengu wa roho vivyo hivyo kuna mihuri. Mtu anaweza akapigwa muhuri, aonekane ni mtu wa aina fulani, ama awe anafuatiliwa ama awe anasimamiwa kwa sababu ya ule muhuri. Ukipigwa muhuri wa kichawi ama wa kishetani ama wa kimizimu, ni unaonekana katika ulimwengu wa roho. Wachawi wengi, waganga wengi, wasoma nyota wengi, wakitaka kumwekea mtu alama wanampiga muhuri. Utapigwa muhuri hapa mbele kifuani kwako, mbele kifuani kwako, na utapigwa muhuri mwingine usawa wa kifua hapa nyuma mgongoni. Ule muhuri utakaopigwa una neno unakuwa unasema. Umepigwa muhuri kwamba usizae. Umepigwa hapa Tabora, kila ukitunga mimba zinatoka, kila ukitunga mimba zinaporomoka. Ukiombewa, kama muhuri ule haujafutwa, kama muhuri ule haujaondolewa, hauwezi kutunga mimba. Kwa sababu gani? Sheria za ulimwengu wa roho wa giza, narudia tena, sheria za ulimwengu wa roho wa giza zinasema hivi: yeyote aliyepigwa muhuri ni mtu wa kutendewa sawasawa na muhuri wake, hata kama hujaagizwa kwake. Maana yake ni jini limetumwa liende kwa Jofu, lakini Jofu huyo anakaa Shinyanga. Jini lile linatokea Tabora, linatumwa linaelekea Shinyanga. Hapa katikati Nzega linakutana na mtu mmoja anaitwa Sada. Yule Sada ana muhuri ya kwamba asisome, lakini aliombewa yale mashetani ya kutokusoma yakaondolewa, akarejeshewa na akili. Lile jini likiwa kwenye spidi yake, kasi yake ya kuelekea Shinyanga, likiona ule muhuri, sheria ni asimame. Anasimama kuangalia, je, huyu kapigwa muhuri asisome, akili ipo au yale majini yapo ya kumfanya asisome? Akiangalia akiona hayapo majini na akili karudishiwa, lile jini linaacha kwenda kwa Jofu Shinyanga, linabaki kwanza pale kuharibu mfumo wa pale. Anaharibu kwanza asisome, alafu baadaye ndo ataendelea na safari. Mathayo 27 na mstari wa 66. Wakaenda wakalilinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri pamoja na askari walinzi. Wakaenda wakalilinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri pamoja na askari walinzi.
Maana yake wameona huyu mtu kabla hajafa alisema atakufa, alisema atazikwa na siku ya tatu atafufuka. Sasa ili wanafunzi wake wasije wakauiba mwili, wakasema amefufuka kama alivyosema, ni heri tulinde kaburi. Lakini tutalilindaje? Wakajua mfalme, kipindi kile mfalme alikuwa na pete kadhaa. Hapa wakachukua pete ya mfalme yenye muhuri, wakaenda kugonga muhuri kwenye jiwe. Na sheria ya Agano la Kale ilikuwa chochote chenye muhuri wa mfalme manake kina katazo la mfalme, ni agizo la mfalme, ni mamlaka ya mfalme. Ndio maana hata leo maana yake muhuri ni mamlaka. Ikikutwa barua ina muhuri wa mkurugenzi, ameidhinisha fedha fulani zitoke. Yule mkurugenzi akisema pana, mimi bwana, akapelekwa TAKUKURU au kapelekwa mahakamani, akaanza kujitetea, ataulizwa huu muhuri ni wako au sio wako? Atasema muhuri huo ni wangu. Akisema ni wake, maana yake yeye ndo ameidhinisha. Ndio maana unakuta mkurugenzi akitoka ofisini, muhuri anaufungia kwenye drawer. Ufunuo wa Yohana sura ya 5, nianze kusoma mstari. Ufunuo wa Yohana sura ya 5, nasoma kuanzia mstari wa kwanza. Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri saba. Kimetiwa mihuri mingapi? Sema mihuri saba. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu. Kumbe unaweza usijue kama ni malaika. Akasema, ni nani astahili kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Sema, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Maana kumbe muhuri zinavunjwa. Huyu malaika alivyoona, aliona kitabu kimefungwa. Kwanza kitabu kimeandikwa ndani na nyuma, maanake kitabu kina historia. Kumbe unaweza ukawa umeandikiwa maisha mazuri, unaweza ukawa umeandikiwa maisha ya mafanikio, unaweza ukawa umeandikiwa maisha ya baraka, maisha ya ustawi, lakini umepigwa mihuri saba. Sema mihuri saba. Huyu kaona mihuri saba, asijue nani astahilie kuzivunja mihuri hizo. Kumbe unaweza ukapigwa muhuri zaidi ya mmoja. Umepigwa muhuri wa kutokusoma wewe, umepigwa muhuri wa uwe maskini, umepigwa muhuri usifunge ndoa, umepigwa muhuri uwe unaharibu mimba, umepigwa muhuri uwe na magonjwa, umepigwa muhuri uwe na roho ya kukataliwa, umepigwa muhuri uwe na hichi. Una mihuri kadha wa kadha. Sema leo, mihuri yote niliyopigwa ninaenda kuivunja kwa jina la Yesu. Ninaenda kuivunja kwa jina la Yesu. Ehe. Anasema ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi. Yaani alitegemea labda mbinguni angekuwa mtu aseme mimi nitaenda kuzivunja, hayupo. Duniani kwenye uso wa nchi hayupo, wala chini ya nchi, manake hata chini kuzimu hayupo aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Umeona? Kwa sababu ya mihuri hakuna anayeweza kufungua wala kutazama. Sema hakuna anayeweza kufungua wala kutazama. Kuna mtu mwingine analalamika, anasema ndugu zangu hawanikumbuki kabisa, hawanijali, yaani ni kana kwamba kwao sipo, hawanikumbuki. Hapa kile ikiwa kizungumziwi kitabu, ni maisha ya mtu yaliyoandikwa, ni maisha ya mtu ambayo tayari Mungu ameandika, yana historia, yana mafanikio, ila amepigwa muhuri. Ndio maana hamna mtu anayeweza kukifungua wala kukitazama kitabu. Ingekuwa ni kitabu cha kawaida ingesema wala hakuna mtu awezaye kukisoma, lakini sio kukisoma, kukifungua, kukitazama, hamna mtu anaweza kukumbuka. Muhuri unasema mtu huyu asaulike, mtu huyu asionekane.
Wewe leo unahangaika kwa kuwa kuonekana mtu astahili kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba. Sema yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile mihuri zake saba. Umeona, kumbe kuna mtu aliyeshinda kwa ajili yetu, Yesu Kristo, simba wa kabila la Yuda, aliyeshinda la Daudi. Waraka kwa Waebrania sura ya kwanza mstari wake wa 3 imeandikwa, yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake, ni mng'ao, yani yeye ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake. Sema na chapa ya nafsi yake. Kumbe nafsi inaweza ikawa na chapa. Muulize mwenzio, nafsi yako ina chapa gani? Atakwambia nimepigwa chapa za kujaza bongo flava. Yaani ndani yake ana bongo flava ya kutosha. Chapa hiyo. Hata kiwa nyewe mnasifu hapa, yeye ndani yake ana nyimbo yake. Ndani yake ana nyimbo yake nyingine kabisa. Unamwona anatikisa kichwa. Kumbe wewe unaimba kingine, anacheza kingine. Ndio maana angalia sana, ukimwona mtu nyimbo ya injili ana nyimbo ya kusifu anacheza kama nyimbo za dunia, anaicheza ile ya ndani kwenye nafsi, achezi hii mnayoimba nyie. Unamwona anakazana na nyimbo za kibongo flavor anacheza. Unaona hii style ya kwenye bongo flavor. Manake anacheza ile ya ndani. Anacheza ya ndani. Unaona mbona anacheza hivi? Chapa ya nafsi yake. Nafsi yako imepigwa chapa ya nini? Mtu anakuambia kila nikijitahidi, wokovu umo ndani yako. Ndani yako umeokoka. Mtu anakuambia ameokoka, lakini matendo yake yakoje? Anaimba nini? Anacheza nyimbo gani? Anafanya nini? Ule ndio wokovu. Kuna tofauti ya kusali kanisa la kilokole na mtu aliyeokoka. Sema niko tayari kuifuta hiyo chapa yao. Sema tena, niko tayari kuifuta chapa yao. Ndio maana sasa kwenye Wagalatia Paulo anasema maneno haya. Kwenye Wagalatia 6 mstari wa 17. Tusome tena kwa pamoja kwa sababu yule mwingine alikuwa asome anategea tegea. Haya, kila mmoja afike hapo, asome kwa ujasiri. 2 3.
Kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu.
Tusome tena kwa pamoja. 2 3.
Kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu.
Mwingine ana muhuri wa kuzimu. Haya, tuombe kwa habari ya kufuta chapa na mwili wako upokee chapa zake Yesu. Sema, mwili wangu leo unapokea chapa zake Yesu. Sema tena, mwili wangu leo unapokea chapa zake Yesu. Mwili wangu leo unapokea chapa zake Yesu. Tangu sasa mtu na asinitaabishe, maana katika mwili wangu huu napokea chapa zake Yesu. Maana yake unatakiwa uzifute chapa zile nyingine, uziondoe chapa zile zingine, uvunje mihuri ile mingine, alafu upokee chapa zake Yesu.